Wakiwa na umri wa miaka kati ya 30 na 40, watu hawa wanaoishi na ulemavu wanafanya mazoezi mara kwa mara katika uwanja huu wa mpira wa kikapu uliopo ndani ya uzio wa kituo cha kutibu magonjwa ya akili kwa kifupi Sozame mjini Bukavu. Licha ya ulemavu wao, wachezaji hawa wameunda timu yao ya mpira wa kikapu inayoitwa Andi Basket, na sasa baadhi wameonyesha umaarufu wao uwanjani na kushiriki katika michuano mbalimbali ya kitaifa na kikanda.
Inaweza kuwa miaka 8 niko hapa. Nilifurahia sana kwa ajili ya afya yangu na nionyeshe kama mlemavu anaweza yote. Juu wengi wanawaza mlemavu ana ngisi ya kufanya kila kitu, wanamubagua kila kitu, wanaona kama afai awezi. Lakini mimi nilipenda hii mchezo kwa sababu mimi napenda nijue na nijulikane, inanisaidia kwa afya yangu na nionyeshe wengine kama mi naweza malgre ulemavu wangu.
Miongoni mwa wachezaji hawa kuna ambao ni walemavu tangu kuzaliwa na wengine walipata ulemavu kutokana na magonjwa au ajali mbalimbali. Wanasema muda huu wa mchezo ni wakati mwafaka kwao kujitibu kisaikolojia na pia kunyorosha misuli yao.
Inatupatia akili ya kujua ishi na watu wenye hawana ulemavu. Na naweza taka niendelee Bulaya, Free Diside, Kisangani, ya vile kuendelea.
Licha ya ujasiri wao, wachezaji hawa wanaoishi na ulemavu wanashuhudia baadhi ya changamoto, wakisema hawana jezi za kutosha na kwamba viti vyao vingi vya magurudumu vimeharibika na vinahitaji matengenezo. Naibu msimamizi wa mtaa wa Ibanda, Furaha Toto Safari Chimanuka, amewatembelea ili kujionea changamoto hizo na amewapongeza.
Ndawasindikiza kwanza wayulikane, kwa sababu haiko watu wengi njo wanajua kwamba hiyo mchezo inakuwaka. Wajulikane kwanza, na ya zaidi waendelee wanafanya mchezo yao kwenye watu wengi wiko.
Wachezaji hao wa mpira wa kikapu wanaoishi na ulemavu wanasema wana ndoto ya kushiriki michuano ya kimataifa na pengine baadhi yao kuishia katika vilabu vya mpira wa vikapu nje ya Afrika.